Bana, mambo vipi mwana michezo? Leo niko katika mkoko wangu kama unavyoona, foleni ipo taratibu, tukielekea maeneo ya Tabata Rail kuzungumza na Frank Yanga, mmoja wa mashabiki nguli sana wa klabu ya Young Africans. Tutazungumza naye mengi kwenye kile ambacho anakiona yeye kwa timu yake husika, bila kusahau mchezo wa fainali. Kwa Dar es Salaam hali ya hewa bado ni ya kibaridi kidogo, upepo, mvua za rasharasha. Ukiona hapa napiga wiper, tunakata makasia kuelekea Tabata Rail. Nyuma kamera ni msikaji wangu Ino Sound, niko naye mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza kipo mikono salama. Ni Diego. Mpaka wakati mwingine tunazungumza sana na Frenki. Twende pamoja wewe. Brother, mambo vipi?
Safi, habari za wakati huu.
Salama mwanetu.
Huyu anaitwa Bernard Morrison BM33. Mwana naipenda mic mwana.
Umempa jina baada ya Morrison kutambulishwa jana usiku kwa mkia leo au tangia?
Huu ni muda sema jina huwa alifutiki kwa sababu tulishajua Morrison ni njano kijani. Kule alikoenda kulikuwa ni upepo tu ambao nahisi ulisababishwa na vitu viwili. Jambo la kwanza, kuna mtu mmoja kwenye kamati za Simba za usajili bwana, mimi nilikuwa namuhofia sana kipindi hicho na wakati huu. Unajua kuna rekodi moja naisikia mitandaoni kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hans Poppe. Kuna kipindi fulani hivi, sijui ni babu yake, sijui ni yeye mwenyewe, kuna kipindi fulani nikasikia alikuwa anataka kumpindua Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ile issue ilikuwa ina trend sana. Kwa hiyo niliposikia tetesi za Morrison kwenda Simba na yule mtu alikuwepo, na nikasema hapa kweli kuna shida. Lakini kweli tu kwa sisi mashabiki wa mpira au mashabiki wa Simba kwa ujumla watamkumbuka sana ule marehemu Hans Poppe kwa sababu kuna sehemu moja alikuwa anawatoa na kuna sehemu nyingine alikuwa anawafelisha. Yeah.
Jana usiku ambao usiku kwa mkia leo umemtambulisha Bernard Morrison, nyota ambaye aliwatumikia hapo kabla hajajiunga na Simba Sports Club. Wakati anaondoka maneno yalikuwa ni mengi na haikuwa jambo zuri sana kwa mashabiki wa Yanga. Leo amerudishwa, mnampokeaje?
Kwanza nimshukuru Morrison kwa kukubali tena kurudi. Kuna kitu alikiona kiko upande wetu. Na slogan kubwa sio yeye, kuna jambo moja hivi hata yeye mwenyewe akiwa akihojiwa akisema sisi tuna watu, maana yake lile neno sisi tuna watu lilikuwa limemkaa kichwani na lilikuwa limemkaa miguuni mpaka kwenye akili yake. Na ndio maana aliamua na pia ni washukuru pia viongozi wa Yanga walipogundua. Unajua Morrison Simba amefika mpaka hatua ya robo finali. Mashabiki wa Simba wengi hawajui msaada mkubwa wa Bernard, aliwafikisha pale kwa aina ya magoli alikuwa anayafunga na usumbufu aliokuwa anawapa mabeki wa upinzani. Na hii ni ushahidi tosha hata kwa waandishi wa habari kwamba zile takwimu za Simba kufika pale mchango mkubwa sana Bernard Morrison. Kwa hiyo inabidi wamheshimu kwa hilo na pia wampe pongezi kwa hilo. Hili lingine ni la ziada kwa sababu mpira wa miguu mchezaji ndo kazi yake. Hawe mfanyabiashara kama mimi, hawe muuza duka kama labda wewe, hawe mshika kamera kama ndugu yangu hapa Laxy. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha ya mchezaji kutoka huku kwenda huku. Haya ilishatokea kwa wachezaji wakubwa. Cristiano Ronaldo alishaye kutoka Man U, wachezaji nani, mashabiki wakawa wanampenda sana. Mimi mwenyewe nilumia sana, lakini mchezaji kazi yake ni mpira. Ameenda Real Madrid, amepambana kule na amepata tuzo nyingi tu akiwa Real Madrid. Lakini kaona mimi nitarudi kule kule na sasa hivi yuko Man U. Kwa hiyo maisha ya mchezaji tofautisha na mimi shabiki. Mimi shabiki kuniambia nenda Simba, yani labda unishikie bunduki na hiyo bunduki yenyewe labda niangalie. Kuniambia nenda Simba nitakubali kwa wakati huo wa bunduki, lakini ukishanitolea bunduki hapa siwezi kurudi eneo hilo.
Kabla hajaondoka taarifa za ile kashfa yake ya South Africa zilikuwepo kwamba ni mwizi wa gari, na nyinyi mlitoa maneno mengi sana wakati anaelekea Simba. Sasa hivi amerudi, kashfa ile tunampa tena?
Yule hajawahi kuiba chochote. Hajawahi kuiba chochote. Ilikuwa ni ile mshtuko tu kwamba mchezaji anaondoka kutoka timu tunayoipenda kwenda huku. Kwa hiyo kidogo lazima wampandike, lakini hajawahi kuiba kitu chochote. Sababu gani? Morrison ukiangusha peni yako hiyo unayoandikia wewe, akiangusha anachukua anakupa kwa heshima tu. Morrison hajawahi kuwa na skendo aina yoyote. Sana sana skendo ambayo tutaichukia, Simba walimpandikiza jambo moja kule Kigoma, ile ndo tutaichukia kwa sababu hao wenyewe ndo waliomfundisha hizo tabia. Lakini sisi Yanga, Morrison alikuwa akifunga ana Kimbilia kwa mashabiki wa Yanga kushangilia nao. Ndio staili ambayo sisi tulikuwa tumeshaizoea sisi Morrison. Kwa hiyo sio mwizi wala hajawahi kuwa na tabia mbaya katika ukanda huu wa kwetu.
Lile gari lako uliandika jina pale, alivyoondoka ukafuta. Tunarudisha.
Kikweli nilifuta lile jina pale, nilikuwa nimeandika Morrison Day kwa sababu tarehe 8 kuna kitu alichokifanya, aliwafanya Makolo kitu kibaya sana. Tuliwafunga goli moja lilifungwa na huyo Bernard Morrison. Na bahati nzuri katika movement za kushangilia alienda mpaka kwenye jukwaa la mashabiki wa Simba, wakawa wanamtupia maji. Unajua umeshaona kule kuna maji fulani yanauzwa 500. Katika kufuatilia, angalia ile video vizuri, lilirushwa maji ya kwanza, maji ya pili ikamkosa, maji ya tatu yale akapiga teke yale maji juu kwa juu kama vile akalipasulia juu kwa. Kwa hiyo kile kitendo kilinipa mimi furaha sana kwamba huyu mchezaji ipo siku atarudi Yanga kweli. Na ni ukweli kabisa huyu mchezaji amerudi Yanga, na lile jina ambalo nimeliandika kwenye kigari changu pale, ndaenda kuliandika tena kwa sababu nilikuwa nimeandika Morrison Day. Nitaenda kuliandika tena. Na ndio maana hata huyu mtoto nilivyoandika tulivyompatia jina la Morrison, tulishauriana sana mama yake kutokana na huyu mwenyewe tunaona kafanana na Morrison.
Huyu mweupe.
Huyu mweupe. Kafanana na Morrison bwana, mwangalie. Eti wewe hujafanana na Morrison? Sio unaona anavyoangalia vizuri. Kwa hiyo ni furaha tu kwamba wana Yanga sasa hivi tutoke kule ambako tulikuwa tumemtuhumu Morrison kwa mambo mabaya mabaya, hajawahi kufanya matukio mabaya. Tupambane kuitengeneza Yanga yetu ambayo na uhakika msimu huu katika mashindano. Tunaanza na ngao ya jamii ili wajue Morrison ni mtu aina gani. Tukutane tarehe hiyo. Tarehe hiyo ndo watajua Morrison ni mtu aina gani.
Sawa. Juzi kwenye fainali ya kombe la FA mmecheza dhidi ya Coastal Union dakika 90 mpaka extra time imekamilika 3-3. Mzigo ulikuwa mgumu sana, Sopu akiwaadhibu kweli kweli. Japokuwa wenyewe mkoa nyuma, Yanga ilikuwa inachomoa na kuendelea, inachomoa na kuendelea. Kwenye hatua za mapenati mkafanikiwa kuchukua ushindi. Mchezo ulikuwaje na hisia ile ilikuwa vipi wakati Coastal Union wanapeleka moto?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ile mechi imeisha salama. Japo kwa kuna matatizo mawili matatu yalikuwa yapo, yayo ni sehemu ya ubinadamu na ni sehemu ya mchezo. Mimi niseme tu kwamba katika fainali ambazo mimi nimezishuhudia kwa macho yangu kali kabisa katika ukanda huu wa kwetu, ile ya Coast na Yanga ni ngumu na itabaki kwenye rekodi yangu. Kwa sababu gani? Coast bwana waliingia kwa mfumo mmoja tu. Na nakumbuka mfumo walioingia nao Coast ndio huo waliotoa nao Azam, kwamba tutaenda nao hata suluhu, lakini kipindi cha penati tutawamaliza. Lakini wakasahau Yanga na Azam ni vitu viwili tofauti. Kama ulivyoona mapambano yalikuwa makubwa. Unajua Coast walipambana hivi kumweka bundi kwenye begi, usifanye masiara brother.
Bundi upi?
Kumweka bundi huyu unayemuona analia, kumweka kwenye begi na akatulia labda siku nzima. Usifanye masiara, lazima kweli Mahela angekosa goli.
Ulimuona Bundi?
Bundi kaonekana kwenye begi na akapeperushwa.
Wapi?
Kitendo cha kupeperushwa bundi tu mashabiki wa Coast na viongozi wao ndio likatamaki. Sasa itakuwaje? Ndio kama ulivyoona kipindi cha kwanza wameongoza, tumerudi tukafanya comeback ya maana, tukaweka goli 2-1. Kiukweli nimsifie sana mchezaji Mtanzania mzawa kabisa, Abdu nani sijui Sabuni huyu.
Suleiman Sopu.
Kuna jina unamuita Sabuni. Japo kwa sasa hivi amesajiliwa Azam. Nimwambie tu akiamua kupambana na dogo anapambana. Na nilikuwa nataka nishangae jambo moja, ni uache tu ushabiki pembeni. Jambo moja ambalo nitamsifia yule Sopu na kuwaponda makocha wa timu ya taifa. Kuna sikumbuki mechi gani aliingizwa sabu akapiga shuti moja ligonga mwamba. Sijawahi kumuona tena akiingia kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo kwenye swala la utaifa tuweke userious mbele ili mpira wetu usonge mbele. Lakini yote kwa yote nimpongeze kwa mechi, alikuwa na mechi nzuri sana. Na sasa hivi kaenda Azam. Siwezi kumkandia sana, lakini ni mchezaji mzuri, kama watamtunza ni mchezaji mzuri.
Juzi pia kulitokea situation ile ya Haji Manara pamoja na rais wa shirikisho la mpira wa Tanzania Wallace Karia. Kwako ile unachukuliaje?
Mimi nimelipokea kwa masikitiko makubwa nikiwa kama mdau wa michezo hapa Tanzania. Nimelipokea kwa masikitiko makubwa. Sababu gani? Sababu ya kwanza ni ule mpasuko uliojitokeza pale. Inaonekana kuna kauli ambazo zilitoka pale ambazo Laiza Zilikuwa sio nzuri kutoka kwa Mheshimiwa Rais au kwenda kwa Haji au kutoka kwa Haji kwenda, japokuwa hakuna aliyedhibitisha hizo kauli zilikuwa za aina gani. Ila mitandaoni zimezungumzwa, lakini ukifuatilia sana vitu vya mitandaoni siku hizi kuna kitu kinaitwa editing master ambazo ni ngumu sana kumwaminisha huyu mtu alizungumza kitu. Lakini bahati nzuri kuna viongozi wa nchi walikuwepo pale wakubwa tu. Kwa hiyo na uhakika kwa msemaji wetu asingeweza kuleta matusi eti kisa tu yeye ni Yanga. Hapana, mimi sana sana tu labda limekuzwa kwa sababu yeye alitoka upande huu kaenda upande huu. Watu waangalie hilo kwa jicho la tatu. La tatu ni kuhusu viongozi wetu wa mpira au viongozi wetu wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Kuna ambaye hajui kwamba kiongozi wetu wa shirikisho la soka Tanzania TFF ni upande wa pili. Kama unakumbuka alizisha kutoka mpaka video picha akiwa anakula keki za Simba, amevaa jezi za Simba. Kwa sisi mashabiki wa mpira tunaweza kuona ni kawaida, lakini kwa ukiingia front ndani utajua huyu ni mtu wa aina gani. Tunatoka eneo hilo tunaenda eneo la Coast. Hey, anatokea Tanga. Kwa hiyo ukiangalia yale mazingira, hata mimi mwenyewe ningekuwa ni jambo la tutengeneze tu kitu ambacho kitatufanya sisi tuondoe Simba na Yanga. Tuanzie na bungeni, tuondoe Simba na Yanga, tuje kwa viongozi wetu, kwa sababu Simba na Yanga ime maintain brother. Ukienda mahospitalini huko, ukienda vituo vya polisi wamo, ukienda kwa waandishi wa habari wamo, umeelewa? Kwa hiyo tutoke hapo tusogee sehemu ambayo ni nzuri. Ukiwa kama kiongozi usionyeshe yale mahaba au yale mapenzi yako ndani ya dhati, kwa sababu wanayofuata. Kwa mfano kama mimi, ukiniumiza wewe kiongozi mmoja, mimi nimesafiri na Yanga zaidi ya misimu minne mitano mfululizo, uje tu tuna furaha yako, huyu unatafuta furaha yako kutoka moyoni. Mimi umeniumiza miaka mingapi? Umeshaniumiza zaidi ya miaka labda minne mitano. Mimi siwezi kuvumilia jambo kama hilo, nitakuchukia sana. Sasa hatutaki kufikia huko, tushikiane. Sisi ni Watanzania, tuna umoja, nchi yetu ina amani tele, hatujai kumwaga damu ovyo ovyo. Tuendelee kupendana ili mpira wa Tanzania usonge mbele kwa ajili ya manufaa ya watoto wetu kama hawa. Kwa mfano kama siwezi kujua atakuja kuwa Morrison wa aina gani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi wa Yanga, tukuze mpira wetu, tuheshimu mamlaka pia na tuheshimu wale ambao wanaofanya huu mpira ukue. Si ndio hivyo? Umeelewa? Kwa mfano kama leo Talent Master Haji Manara umtoe kwenye mpira huu, kuna nini tena? Umeelewa? Na nikisemea kwa upande wa Tanzania, sio upande wa Tanzania tu, kwa ukanda wote hakuna mtu ambaye anaweza kumfikia Haji kwenye nini? Kwenye masuala ya hamasa. Umeelewa? Wewe mchukue tu Haji, au kama una jambo lako ongea na Haji, akikukubalia muite Haji, mwambie bwana, naomba unifanyie hamasa hapa. Wewe utajua ule mtu. Kile ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Umeelewa? Hakuna anayebisha. Ila hawa ambao wanabisha wanataka kupambana wafanane na Haji ni kitu ambacho ni kigumu mno. Yaani sasa anaangamia kupenda kwenye tundu la sindano. Yaani ni ngumu sana kwa sababu sisi Haji akiwa Yanga, akiwa Simba kule. Sawa? Sisi kuna muda ilikuwa tunatafakari kwamba ni lini huyu mtu tutampata. Umeshanielewa? Kwa hiyo Haji ni mzuri akiwa kwako. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tupambane sasa hivi, kupambana na Haji, kutumia nguvu nyingi kumpambania Haji ili hatoke hapo aliko ni ngumu. Umenielewa? Kwa sababu ametoka kwenye timu ambayo imemnyima furaha, amekuja kwenye timu ambayo imempa furaha. Na maisha siku hizi kama una furaha hata una mamilioni ya fedha ni kazi bure. Umenielewa? Kuna watu wana mahela lakini wako hospitali wanashindwa kuyatumia. Umeelewa? Kwa hiyo niwaombe tu viongozi wa serikali waliangalie kwa jicho la tatu, viongozi wa mpira waliangalie kwa jicho la tatu kwamba mtu ambaye anayeleta ubaguzi kwenye haya masuala ya michezo anatufelisha na ukiangalia sasa hivi timu yetu haijafanya sana vizuri kwa miaka kadhaa, si ndio hivyo? Atakuwa sana turudishe sehemu tulikotoka. Leo unaweza tukasifia tuna Mbwana Samatta, leo tuna Novatus yule naye kaenda huko Ubelgiji. Sasa tuchukue wachezaji wengi wao wanaenda nje kwa ajili ya kuitasaidia timu yetu ya taifa. Sasa tukianza haya mambo, huyu asicheze, huyu afungiwe, huyu afanye hivi, mara huyu kamtolea huyu mate, hatutafika mbali.
Tumaliza na hili. Kombe umeliona la FA limetua pale, wazee wamevunja.
Kitu chochote ambacho huwa kinachokosewa ni kitu ambacho kimetengenezwa na binadamu. Maanake kilichotengenezwa na binadamu kinaweza kaa na mapungufu kwa sababu binadamu sio malaika. Lakini kitu ambacho kimetengenezwa na malaika au Mwenyezi Mungu ndio kitu ambacho hakitaweza kuleta madhara. Lakini kwa swala la kombe kuvunjika, kufanya hivi, wanaozungumza kombe kuvunjika ni upande wa pili. Sababu gani?
Waligombania hilo kombe wamelikosa. Kama hili la FA wanasema limevunjika au mitandaoni wanaposti sana limevunjika. Haya, jiulize kombe la ligi kuu walidai kwamba kombe ni kubwa, si ndio hivyo? Walivyosema kombe ni kubwa, tukamwambia sisi tunalipenda hilo kubwa kwa sababu sisi ni wakubwa. Umeshanielewa? Wakatoka huko tena wakaja na habari nyingine kwamba kombe lenyewe baya, tukamwambia hilo ni baya, lakini kwa sababu nao uligombania tukalichukua, maana yake kwamba ni kwetu ni zuri. Alafu wakashindwa kuna sehemu moja tu wameshindwa, tumewashikia sehemu moja. Wanashindwa kusema kombe lenyewe baya, lakini kombe lenyewe mbona kama lina hela nyingi sasa hivi Yanga anaweza akachukua bilioni 1. Sisi tuligombania miaka mingapi hatujawahi kupata hiyo hela. Kwa hiyo wanashindwa kuzungumza hizo story, wanatafuta madhaifu tu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba msimu huu Yanga tuko tumejipanga kila sehemu. Tulianza na dua. Dua ya kwanza ni kufungua ligi. Kama unakumbuka klabuni pale tuliifanya hiyo. Ikatusaidia kumngoa Simba pale. Simba tumfunga goli moja. Goli hilo lilifungwa na Feston Kalala Mayele kwenye ngao ya jamii akimtungua Aishi Manula, si ndio hivyo? Sasa kwa hiyo hata ule ufungaji wa Feston Mayele walioanza kumfungulia kufunga hapa ni Simba. Kwa hiyo hata ile tetema tetema halianzia kwa Simba hapa uwanja wa Taifa kama unakumbuka. Kwa hiyo wanavyomchukia Feston Mayele kufunga, wao ndio walimwanzia kufunga. Sasa na wewe eti unakumbuka mtoto wako wa kike au yani nani mke wako wewe umetoka nao ujanani mpaka unakuwa, elewa hilo swala, umetoka nao ujanani mpaka unakuwa, maana yake umeshaelewa. Umeshaelewa. Kwa hiyo mimi Simba tumetoka nayo utotoni mpaka tunakuwa, mpaka Feston Kalala Mayele anakuwa na magoli 16. Maana yake kwamba walianzia kumpa ni hawa Simba.
Kabisa.
Umeelewa? Kama wa Simba walimpa nini sisi hatujui. Lakini mlioanza kumpa nyie ni nyie Simba. Kwa hiyo msimchukie sana. Umeelewa? Haya, tukatoka huko katika ile dua. Dua ile ile. Mtoto anataka kupiga maele nini? Hebu.
Anataka kutetema.
Katika ile ile dua tumeing'oa ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio.
Kombe zuri, kombe lenye fedha nyingi, kombe lenye hadhi kwa upande wetu Yanga Afrika. Haikutosha hapo, Mwenyezi Mungu kutumia dua ile ile tumekwenda FA, tumeenda kuondoa, kwa sababu ukimfunga Coast sasa umeifunga Simba. Kwa sababu gani? Ukiangalia jezi ya Simba si ya porini pale, nao si bweha, si bweha Fox, si umeelewa?
Fox yule.
Ni wale wale, umeelewa? Kwa hiyo hata haya maisha ya kumwaga moto viwanjani, mambo ya sijui kutandika sijui mikeka viwanjani, hawa wenyewe ndio jamii yao. Kama unavyokumbuka, kama uliangalia mechi ya Coast, Yanga wanafanya warm up kule, Coast wao wamejaa magolini. Kuna vitu walikuwa wanachimbia magolini. Unaweza nyinyi timu zenu zinafanya warm up, timu inayojielewa inafanya warm up. Nyinyi mnakazania kwenye mambo ya ni mbaya, ni mbaya.
Alikazu.
Mwisho wa siku ikikwama ile ndo kama hivyo ulivyoona. Walizimia wengi, walikufa wengi kule uwanjani, lakini japokuwa watu hawajui, lakini kitendo cha kuamini ushirikina sana kinafelisha mpira wa Tanzania. Wewe cheza tu. Cheza kama bahati ni bahati, kama haipo haipo tu. Yeah.
Nikushukuru Frank.
Asante sana.
Bana, huyu alikuwa ni Frank Yanga, mmoja wa mashabiki nguli sana wa klabu Young Africans. Amechagiza kwa namna moja ama nyingine kile ambacho anakiona yeye kuelekea timu yake ya Yanga, performance ya msimu mzima, situation ya Fiston Mayele, ya Bernard Morrison na pia kombe la FA ambalo amelitoa hapo majuzi. Mimi ni Hussein Mchomvu na Holda Nite Diego. Kipaza kipo mikono salama. Nyuma ya kamera ni Enos Town. Mpaka wakati mwingine. Majirani!